Jua we ni mtaa huo, eh. Siri ya mtaa, usiulize kama hujui eh. Kuna wachawi, kuna vibaka na majambazi, tunawajua wenyewe. Hayakuhusu. Ukija kichwa kichwa utaumia, utaachwa juu ya vichochoro, utaachwa una lala. Dunia inazunguka, kwenu kwetu kuna usiku na mchana. We, watu wako kwenye majukumu tofauti tofauti. Siri ya mtaa, siri ya mtaa. Hapa hatuandiki, tunaishi tu vile inafaa. Mchana tunatafuta riziki za halali, twasonga. Usiku ni wachawi, vibaka na majambazi wanatamba. Siri ya mtaa, siri ya mtaa, eh. Ukiwa mgeni usijifanye kuiwa. Mchana tunatafuta riziki za halali, twasonga. Usiku ni wachawi, vibaka na majambazi wanatamba. Unaona vicheko, lakini chini ya meza mambo mingi hayasemeki. Kila kona na story, lakini hatutoi details, tunasalimia na kuachia.
Hivyo wewe ni mwanaume wa aina gani? Yaani amekufa mamangu mzazi, haujatokea msibani. Hata kwenye mazishi yake haujaja. Yaani hata ile kuja tu kunipa pole hamna. Hivi ni mtu wa aina gani wewe? Ashum, chukua vaa viatu vyangu mimi. Wewe ndio uwe ni mimi, si ndio? Wewe umefiwa na ndugu zako, alafu mimi sije msibani kwenu, utajisikiaje?
Ni kweli najisikia vibaya baby, lakini si unajua mambo ya mtaani.
Hujafanya sawa Rajabu, mimi sijapenda. Kama mapenzi ni haya, bora tuachane.
Hilo swala la kuachana usiseme hivyo baby.
Mimi yani sijapenda kabisa, ni bora tuachane.
Hamna. Hamna vitu hivyo, mbona vinazungumzika tu? Kwa nini unafanya hivyo eti?
Hapana. Hapana.
Ah.
Yaani mimi kabisa msiba wa mama yangu mzazi haujatokea, wewe mpenzi wangu hujatokea. Eh?
Najua kabisa kama ulifiwa, lakini ndio mambo ya mtaani bana.
Hapana. Hamna mapenzi ya hivyo ndugu yangu.
Oa vipi wewe sister?
Oa vipi wewe?
Niambie.
Kama kawa.
Sasa mchangie basi.
Ah, kuchangia nini sasa?
Si unajua tena na nini?
Nini sasa?
Mchangie basi mimi nikapate vitu vyangu mbele.
Yaani kuchangia kati ya sasa hivi natoka kuongea na mama mtu hapa kajajua, yaani nikuchangie wewe.
Mwanangu usizingue mwanangu. Unajua unanicholesha hapa kitaa mwanangu.
Mimi sina cha kukuchangia, mimi sina cha kukuchangia, bado nishavurugika. Umeona mama mtu tupo hapa anisomea kesi, hapo wewe uje unaambia unanichangia, nikuchangie.
Sasa sikia mwanangu hapa bwana. Wewe umezingua hapa, basi tutakutana kitaa mwanangu. Alafu nitajua nitakufanya.
Baridi
Wewe unavyosema tuachane inakuwaje?
Sijapenda tabia yako mbaya, sijapenda.
Tunaishi tu vile inafaa. Tunatafuta.
Mshirika,
Naam mshirika.
nimekuita hapa nilichokuitia. Unafahamu Bi Aisha amefariki?
Alikuwa mshirika mwenzetu, hivyo basi tunataka kujua hazina amemwachia nani?
Ndiyo, inabidi tufanye hivyo tena haraka sana.
Sawa.
Karibu sana rafiki yangu.
Asante mwaya, nishakaribia. Vipi lakini mzima wewe?
Mimi mzima, namshukuru Mungu.
Nilisikia taarifa kwamba ulipata msiba, ilikuwaje? Maana sinajua tena mimi nilikuwa nimesafiri kidogo.
Ni kweli mamangu alifariki.
Inauma maana mimi unajua nilikuwa nimesafiri kidogo, niliporudi nikasikia kwamba Martha alikuwa na umati, ikabidi nifunge safari nije nikuone angalau nikupe hata pole mwaya.
Asante rafiki yangu.
Ila hapa sina hata muda wa kukaa, maana kuna sehemu nataka niwahi mara moja.
Jamani rafiki yangu, sio ukae upate hata maji kidogo.
Hamna, siku nyingine nitakuja, tutashinda wote, tutapiga stori wote. Lakini
Sawa, mimi nashukuru.
hichi kidogo hichi kitakusaidia, sina kikubwa, ndio hii ndio nayo itakusaidia chochote.
Asante rafiki yangu, Mungu akubariki.
Aya.
Majukumu tofauti tofauti.
Mimi nitakufanya kitu kibaya oya. Oya.
Oya, oya.
Oya, oya. Mwanangu wewe.
Oya bro, mimi sina kitu.
Wewe unatembea hata 100 hauna.
Sasa umekosa vipi mimi nitakukaza
Afu angalia mwanangu, nitakutoa, nitakufanya kitu kibaya wewe. Afu zingatia kwamba mimi ndio mende wa mtaa huu. Nani asiyonijua hapa? Mimi yani nitakumendua mendua wewe.
Sasa mimi na nini unachokwenda kukaba huko unakuja kunikaba mimi?
Wewe mwanangu.
Mimi sasa ujue dharau hizo dharau ujue bro, mimi sina kitu ujue.
Oya.
Bro.
Angalia mwanangu, nitakufanya kitu kibaya. Mwanangu nitakumwaga utumbo. Toa chochote ulicho nacho mwanangu. Toa.
Kaka, mimi sina kitu kaka.
Nitakupiga bisu ya tumbo wewe. Oya.
Wewe bwana nini bwana? Ah, mbona unipiga makelele na bwana nini unanimizia masikio bwana? Ah, wa vipi Shafi?
Fresh inakuaje?
Kama kawaida.
Sana tu.
Ah, wewe piga kazi mwana.
Oya mwanangu, haina noma.
Au sio?
Pamoja sana.
Hata mapepo.
Oya.
Bro, mimi sina kitu bro.
Nitakukandamiza bisu ya tumbo mwanangu.
Kitu blaza sina pesa basi.
Oya, toa chochote ulicho nacho hata buku mwanangu. Mimi nitambaye zangu. Sina muda wa kupoteza hapa.
Bro, mimi mwenyewe na nini la nyata kankale miogo 350 hapa hii.
Afu cheki mwanangu. Yaani una achia hii mwanangu. Sasa nisikilize.
Da, poa kinyonge poa. Da.
Sasa unasikia? Afu hata nitauza hata buku mbili. Chojoa hiyo, chojoa, pandisha juu.
Bro, hata
Mwanangu sina muda wa kupoteza hapa mwanangu. Afu unanicholesha sana yani. Sasa sikia. Unasikia? Nisisikie kwa mtu yoyote hapa kitaa hapa. Usijui unanielewa? Umenielewa? Oya, tambaa. Potea. Mshenzi nyinyi kama mnatembea tabuku hamna mfukoni mshenzi wewe.
Tunaishi tu vile inafaa. Mchana tunatafuta riziki za halali. Watu wako kwenye majukumu tofauti tofauti. Siri ya mtaa, siri ya mtaa. Hapa hatuandiki, tunaishi tu vile inafaa. Mchana tunatafuta riziki za halali, twasonga. Usiku ni wachawi, vibaka na majambazi wanatamba. Siri ya mtaa, siri ya mtaa. Ukiwa mgeni usijifanye kuiwa. Mchana tunatafuta riziki za halali, twasonga. Usiku ni wachawi, vibaka na majambazi wanatamba. Unaona.
Samonax, vipi?
Poa, nani wewe?
Mimi si Glory. Mbona unaniuliza tena mimi nani?
Glory, ndo nani? Mbona sikukumbuki?
Juzi nilikutana na wewe pale tena nikakwambia mpaka mimi nitakuwa mwenyeji wako, leo unasema unikumbuki kweli?
Yaani kila ninapojaribu kufikiria kusema kweli, sikukumbuki kabisa yani.
Ina maana toka uje huku kuwahi kukutana na mtu yoyote ukabadilishana naye namba?
Hapana. Yaani sidhani kama kuna kitu kama hicho.
Ina maana hukuwahi kukutana na mtu yoyote akakwambia atakuwa mwenyeji wako hapa?
Hapana. Sidhani kama kuna kitu kama hicho.
Basi sawa kama unikumbuki.
Shobo tu.
Hivi huyu yupo serious kweli anasema anikumbuki au ni makusudi tu anafanya?
Saizi.
Salama Father, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, kwema?
Kwema kabisa. Salama kabisa.
Tuko poa tu.
Uko vizuri kabisa.
Eh.
Ushafika nyumbani?
Nyumbani?
Eh.
Ah ah.
Sasa sijui nitangulize na pole au sijui tuzungumze vipi.
Sasa mzee, mbona unanichanganya?
Vipi taarifa ya msiba lakini unaijua?
Msiba wa nani?
Mama yako amefariki. Unayo habari hiyo? Wewe hapo.
Wewe mzee, hebu sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Unasemea mamangu mimi?
Mama yako ndio tunamzungumzia hapa, kwani nani tena mwinginewe? Alafu tena mbaya zaidi dada yako analalamika kuanzia msiba hadi taratibu zote umemaliza. Yaani wewe haupo na wala hujulikani uko wapi.
Okay, nashukuru sana. Sawa, sawa. Asante sana mzee. Asante sana.
Leo utasema
Jamani, sijafanya chochote mimi. Sijafanya chochote, naombeni mnielewe.